Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawaga na
Nimekuja naye akiwa mzuri. Nimepata akiwa mzuri.
Sasa ni mambo gani
Sasa ni
Nimekuja naye akiwa sawa.
mmeleta?
mambo gani hii sasa?
Nimekuja naye.
Niachilie!
Goja go.
Niachilie!
Achana na mama, si
Si
Hivi aje?
umempiga.
ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Edi amka.
Si umempiga.
Sasa ona.
Sasa ni mambo gani mmeleta?
Sasa una mambo yenye unaletea mama.
Tumwekelee kwa kiti dadi. Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku.
Kama kawaida, watu wangu, tulisema kazi ni kutafuta amani. Mimi nikiangalia Mama Charity amefika. Nimeona nimuite kwa sababu ya mambo ambayo inajitokeza hapa. Ni mambo ya kusisitiza pale. Mama Charity, umekuwaje lakini?
Mimi niko poa.
Leo nimekuita kwa sababu kuna mambo nataka tuongee mawili matatu. Ina concern mambo ya familia yako. Nikaona sitaweza kuyasolve nikiwa peke yangu kwa sababu hii vita tumeipiga tukiwa na wewe.
Sasa gani Senior Dave na hawa naona wameshikana wawili walienda. Sasa wananiitia nini ingine? Eh?
Ni mimi nimekuita kwa sababu kuna mambo wanakataa. Inakaa like wanataka kunipeleka hivi hivi. Swali nauliza Soso, kwa nini aliroga watu akijua aliparticipate kuuza shamba yake?
Hebu kwanza tuambie hiyo. Kwa nini uliroga mpaka Charity? Wanakula nyasi mpaka na Phillip, na tuliambiwa vizuri sana, wewe uliuza shamba yako, wewe kwanza ndio ulifanya transfer. Eh? Unatubeba ujinga kwa nini? Unatufanyisha hii kazi yote ukijua kabisa wewe ndio ulifanya transfer kwa hiyo shamba yako. Eh?
Wacha nikwambie. Niliambiwa ni saini, mimi sijui kusoma.
Ati hujui kusoma. Unaweza aje kusaini kitu yenye haujasoma? Unaweza aje?
Acha kumuuliza maswali we kama ajui ajui.
Na kabla na kweni sasa nakuuliza, kweni ulikuja kusaidia kwako kwa nyumba? Si ni kuenda mlienda na huyu na Maina?
Sasa mimi nikiambiwa ni saini, ati aliniambia,
Hata aoni vizuri.
Alikuwa amekubeba muende mkafanye nini? Akikutoa kwa nyumba akikwambia muende, mlikuwa mnaenda kufanya nini?
si nilikuwa nimeambiwa ninapelekwa picnic.
Jui ate pikiniki.
Eh, mwambie.
Unaweza aje kusaini? Unaambiwa aje usaini kitu yenye haujui?
Sasa kama ni makaratasi zake na si,
Wewe wacha kutubeba wana shosho. Sema shamba ni wewe uliuza.
Mwambie ulikuwa umefurahia hata hukuangalia ni nini ulisaini.
Na mulikula. Eh? Na mulikula ni nini ingine? Eh? Wacheni kutubeba ujinga. Hiyo ndio najua Charity kabisa alijua kabisa yeye ndio umemroga. Lakini najua Charity venye tu alirudi nomo akakumbuka pesa mulikula na yeye. Hiyo ndio ilifanya muende na yeye. Na mimi sina shida na yeye. Shamba si ni yako.
Shamba ni yangu na mimi sijauza.
Nilikuwa na kutetea ndio upate shamba yako, lakini mimi nilishtuka sana jana kusikia ati wewe kwanza ndio ulifanya transfer.
Sasa mwambie wewe hujauza.
Mimi sasa hata kufanya na mimi sijui hata
Kai.
Mwambie hukufanya.
kwa sijui kusoma. Nikifanya hivyo juu aliniambia shosho hapa kuko na makaratasi naenda naye sijui wapi. Si mimi akaniambia nichukue kalamu, hata vile nilidhogodhania hata siwezi kuambia ni vile nilidhogodhania.
Sasa hiyo madhogodhanio hiyo yenye unasema madhogodhanio, shamba yako ni wewe uliuza.
Mimi sijauza.
Wacha kushinda ukitusumbua hapa ati tukupe shamba. Unapewa shamba gani sasa?
Mimi sijauza.
Shamba mumekula na huyu, si mtu mwingine.
Ah, usituletee wewe.
Nani?
Usitusumbue tena, shamba ni wewe umeuza na pesa mko nayo. Kwa hivyo usituletee kisirani yako ati unataka shamba.
Tuko na sina. Tuko na sina.
Sasa siulize huyu.
Mwambie unataka pesa. Mwambie unataka pesa.
Pesa gani? Hakuna pesa unapewa shosho. Hakuna pesa unapewa kwa sababu pesa ni nyinyi mko nayo, si mliuza.
Basi kama mrudishi pesa, si basi mrudishe saba.
Shamba gani? Si wewe ndio ulifanya transfer na ukapeana. Wewe ndio uliweka sign na uka transfer hiyo nini shamba yako ukapea Winnie.
Mwambie wewe hukufanya.
Eh?
Kuna
Kwa hivyo shamba iko na wewe na Charity na mumekuwa mkikula hiyo pesa mkiwa wawili. Kwa hivyo muache kutubeba ujinga. Tushindane hapa ati shosho tunamhurumia ati tumtafutie shamba yake. Shamba gani na ni wewe ndio umeuza na pesa ni wewe uko nayo.
Na kama sijauza.
Uwezi uza aje na imeuzwa na wewe na Charity? Phillip ni wazimu akituambia wewe ndio mfanya mpaka wewe ndio ulifanya transfer. Huyu ndiye ali nini? Huyu mwenyewe ndio alienda na Phillip. Wao ndio waliorganize wakiwa na Phillip kuuzia nani? Kuuzia Winnie hiyo shamba. Unatuambia nini wewe?
Nilikuwa nikikutetea sana lakini nimeona sitakutetea sana.
Si nimekwambia hata
Pahali tumefikishana na wewe.
Unanitetea nini?
nilikuwa nimeteta usimuroge, muroge.
Unanitetea na nini? Mi unanitetea nipate nini? Mi shamba yangu nitajitetea mwenyewe.
Muroge, roga yeye.
Ndio niroge. Eh? Unadhania mimi ni mi hauniwezi shosho.
Uko na hakika?
Hauniwezi.
Uko na hakika?
Mimi nilikwambia mimi nimeokoka, si kama wewe mambo ya giza na uchawi. Kana huko mi hauniwezi. Mi shetani tunakanga kama mafuta na maji. Sikudanganyi.
Unaweza jua
Mimi na shetani na mapepo.
Watakaribiana.
Eh?
unaweza jua anaweza kuwa brother yako.
Eh? Ah, hapana. Mi hatusikizanangi na shetani hivi. Hata hatujaingiana.
Soso, Soso,
Sijaribu kuniita soso soso hapa.
Shosho amefika na huko.
Unakasirika juu ya nini? Juu tumejua ukweli.
Shosho amefika na huko.
Ulikuwa unadhania tutaishi kukaa kwa giza.
Yaani soso unaweza uza shamba yako na unakuja studio kulilia huko.
Ha. Na venye umetusumbua mzunguko mingi,
Mwambie hujauza.
Guy, my Lord.
ukijua ukweli.
Sijauza mimi hata sijauza.
Unajua mimi nilishtuka jana, mimi hata sijalala Senior Dave nikifikiria hiyo
Kama hajauza hajauza. Ai.
Si mumesema hapa ameuza shamba, mliuza na yeye na ukasema ulimgaia pesa.
mambo.
Shosho saa hii tunataka pesa.
Kabisa.
Ati?
Tunataka pesa.
Pesa.
Pesa gani?
Ati pesa.
Eh?
Pesa si wewe ulikuwa kwani hawa watu ni wazimu Senior Dave?
Mturudishie pesa. Wewe acha
Si yeye tulimuuliza ni nini anataka, akatwambia hata hataki pesa,
Sasa unataka pesa ama shamba?
Tunataka
anataka shamba.
Pesa.
pesa.
Ati pesa.
Pesa gani?
Phillip alete pesa. Si walisema wako na alete pesa. Si ndio?
Ati pesa. Kwani huyu amekuja kukubadilisha na nini? Kwa hivyo sasa ile mlienda na yeye alienda akakwambia
Na mimi nimesema shosho arudi Gishagi. Mlete pesa tununue shamba mahali kwingine.
Exactly.
pesa mko nayo.
Na hiyo ingine iko nje.
Na hiyo kupewa.
Gani? Ni gani?
Yenye niko nayo niko nayo, na yenye iko ya shosho niko nayo, ya Phillip alete tu. Shosho arudi Gishagi. Final.
Sitarudi huko.
Walete pesa.
Si wewe uliulizwa jana ukasema unataka shamba, hautaki pesa wewe.
Tunataka pesa.
Wacha
Ai?
confusion.
Confusion ya nini wewe?
Confusion.
Si ulisema unataka shamba?
Tunataka pesa.
Tunataka pesa.
Kwani huyu mama ni wazimu huyu?
Hawa watu inaonekana wameungana kufanya biashara.
Biashara gani na
Si nilikuwa gani? Ndio maana jana mnapata pesa.
Mnataka mnaroga watu mnapata pesa, si ndio?
Hii ni biashara mko nayo.
Biashara gani? Shosho arudi Gishagi.
Mtolewe wapi pesa na nyinyi?
Hata yenye niko nayo nampatia, hiyo ingine iko nje apewe anunue shamba mahali kwingine.
exactly.
Akae town hata yeye kama wanawake wale wengine.
Hiyo iko nje ni gani?
Yenye niko na Phillip.
Ngapi?
Nilimpea 1 million.
Ulimpea 1 million.
Na sasa wewe hiyo 1 million ndio unataka?
Hiyo sio mimi nataka aletee mwenye shamba.
Ndio. Ni mimi. Si mimi ndiye mwenye shamba.
Sasa hiyo 1 million ndio itafanya utoke Gishagi?
Hiyo 1 million yenye nilipea Phillip, so the rest niko nayo.
Hata mimi wacha nioge kama wanawake wale wengine.
Ora ung'are shosho, hakuna kunuka huku uzee. Unanukia uzee nini?
Aje.
Kuja ng'ara town, si ndio?
Petro hiyo.
Nicheke hata kama niko na
Walete pesa.
Walete wewe.
uchungu. Guy, kwani hao ni akina nani?
Leta pesa. Ucheke pesa zikuje, si ndio?
Na venye Kai, mimi sijalala nikifikiria mambo ya huyu mwanamke mimi.
Usiniite mwanamke mimi.
Guy,
Huyu si mwanamke we.
wewe hata siwezi kukutambua kama mama yangu tena wewe. Wewe ni shetani nyoka mkubwa wewe.
Nyoka ni
Hata
Wewe ni
yeye.
sitaki
Alikuwa anakaa na wewe ukiwa nyoka.
shetani mkubwa wewe.
unajipigisha mdomo hapo. Unajipigisha mdomo hapo.
Sasa hata wewe umeenda ukawekwa mfuko kama Maina.
Mwambie huwezi toshea.
Maina amebaki bila ng'o. Utafanywa tu kama venye Maina alifanyiwa.
Ninaweza ingia hata kama haka.
Hebu muulize venye umenona.
Hiyo swali unauliza hata Maina alikuwa anauliza.
Kama haka. Nini?
Unaona hiyo swali yenye unauliza? Maina alikuwa anauliza kama anaweza toshea mfuko ya huyu.
Wewe jipatie pesa.
Lakini sasa na
Pesa, pesa, saa hii ni pesa.
Sasa mnaitisha Mama Charity pesa ni yeye mlipea.
Hata hatukuwa ni wewe kumwambia tunamwambia, si ati ni yeye tunaitisha.
Hiyo sisi.
Hata niliambia shosho hakuna mahali mama yangu ameingiana na hii pesa. Tunataka pesa kutoka kwa Phillip. Hata huyu hatukuwa na haja na yeye huyu.
Na sasa mlikuwa mnaniita ndio nijue mnaitisha pesa ama ni juu mlisikia Phillip akisema ati atapeana pesa?
Tulikuja kukuani, tulikuja kuachana mambo ya shosho. Penye imefika wachana nayo.
Sasa unakumbuka mama yake akisema atarudisha hiyo pesa?
Ibaki kuwa hivyo.
Kwani alikuwa akirudisha nini?
Si mama Phillip alisema atarudisha, alete pesa.
Ilisemekana inapitia kwa mkono yangu.
Inapita kwa kwani ni yako?
Oh, kwa yako, kwani ni yako?
Kwani ni
Ni yako.
kwani ni yako?
Ananipea nipeane na mimi niende na Phillip.
Kwani ni yako?
Ati wewe na Phillip.
Ate ni yako.
Yes.
Unaendelea wapi?
Na kama ni hiyo Kiswahili yenye mnajaribu kutengeneza shosho,
Shamba ni yako, shamba ni yangu.
Hiyo ni Kiswahili ama ni kitendawili?
Shamba ni yangu, sipewe.
Cha kutubeba ujinga wewe.
mtajua Kiswahili waga inatafsiriwa na
Ati si aliuza yake, si aliuza yake, hii ni yako tunaongelelea. Kama ni pesa ya shosho iliyopitishwa kwa mikono.
kwani uko na shamba? Uko na shamba hapa?
Ama niko wewe uliuza,
Nyamazisha mdomo sahihi.
Lazima aongee.
si mimi niliuza.
Hiyo ni yangu.
Hata Phillip hiyo 1 million mimi nilimpatia, sio wewe ulimpea.
Sikiza. Mtu mwenye angekuwa naongea mambo ya shamba hapa ni huyu ama baba yako.
Si na kwa nini
Ah, usiniletee wewe.
Hauna shamba, ninyamazie mdomo yako kabisa.
na nikiitisha pesa unaleta nini kwa nini?
Na wewe pesa inapita kwa mkono wako ni yako, si uliuza yako?
Hiyo sio
Unaleta ukali.
Uliuza yako, tosheka na hiyo pesa uliuza yako.
shida yako. Hiyo ilikuwa yangu.
Na ya shosho unafikia nini?
Nyamazisha mdomo.
Bado hamjapewa share, my friend.
Sikiza hapa. Mimi hata sina shida na hiyo shamba ya shosho.
Na hata mimi pesa inapita kwako.
Hata sitaki share. Hiyo usitake kujua.
Sasa wacha nikwambie the reason ya kukuja hapa.
Wachana na pesa hizo zinakuja hazipiti kwako. Final.
Sasa wacha Philip ukuje umwambie hivyo venye unasema.
Situletee wewe. Kwani namuogopa hata yeye akuja alete pesa ama arudi kwenye
Ukuje umwambie hivyo venye unasema.
Sikiza
alikuwa.
Nikuulize.
nikwambie, hakuna pahali ulikuwa umehusikana na saba. Saba ni yangu.
Sasa hivi umejua, sasa hivi ulikuwa unaniambia ati nikuitishie shamba yako.
Na kwa nini
Ulikuwa umekataa kuniambia hivyo before kwa nini?
sasa unatumia njia gani?
Wewe nyamazisha, wewe shushu hata una
Hatupatiwa pesa.
Atupatiwe kwani ikikuja kwa mikono ya shosho inaanguka?
akili wewe. Sijui.
Okay, wacha niwaambie kulingana na ukweli ambayo inakuanga kwa Ukikuyu, kama ni Mkikuyu halisi.
Wewe usituletee shosho pesa.
Hata mtu anafaa kusimamia mambo ya pesa ni Maina, kwa sababu ndiye mtoto yako.
Hata sitaki kumuona.
Kama ni kweli, sasa lazima utuambie we ni pesa unataka ama ni shamba yako irudi.
Mimi nataka pesa.
Pesa utapataje na una claim shamba?
Hapana, tutanunua mali.
Nitaenda
Mara unasema unataka shamba.
Hatutaki shamba.
Kwa hivyo Winnie akiitwa hapa mtasema hivyo.
hivyo.
Tunataka pesa.
Hamna shida na Winnie.
Hapana.
Mnataka pesa.
Si ndio sio pesa.
Kwa hivyo mnadai nani pesa? Philip peke yake.
Si mama Phillip alisema hiyo pesa atapata.
Ati mama Phillip. Hapa tunaongea mambo ya Phillip, si mama Phillip hapa.
Wewe wacha, unashinda ukimtetea kwa sababu ni bwana yako, hata wewe mjinga hii.
Wacha usiwe na bwana yako. Wewe ni nini nakusumbua? Nini nakusumbua wewe? Si wewe ulishindwa na kukaa na bwana yako?
Tunataka hata
Nikikufa alikufa.
Tafuta mwingine na uteseka.
shosho. No matter kama pesa itabebwa na helicopter, itabebwa na mama Phillip, baba Phillip, whoever, pesa ifike hapa.
Kabisa.
Sisi hatuna shida, mwenye ataleta alete. Final.
Nakwambia hiyo pesa ukipeana shosho itakuliwa yote na utakaa kama chokora.
Mwambie aende na huko, kuna yake itakuliwa.
Oh, kwani mimi sina mkono, sina mfuko ya kubeba.
Wewe una mdomo ya kukula.
Hata Maina akibeba document si ati hakuwa na mfuko ya kuiweka. Alikuwa nayo lakini alibeba akaletea inyang'au.
Ah, huyu asituletee. Mwambie tunaongea hii kuhusu pesa.
Alibeba document na alikuwa na mfuko ya kuweka hiyo document lakini alichukua akaletea inyang'au.
Sasa huyu ni nini anakuambia? Mwambie tunataka pesa, chana mambo ya document.
Nakwambia utakuja kulipia kwa choo wewe. Utakuja kulipia kwa choo shosho.
Document ilienda, tunatokea pesa.
Sasa wacha nikuulize, uko na haja ya kunibebea pesa ama pesa ni zako?
Hebu
Sasa shida kwa hivyo inakuja juu mlisikia ati sijui pesa ikipeanwa tunaenda na sasa hiyo ndio shida yenu ama ni nini?
Mimi haja yangu pesa.
pesa, final, pesa.
Wewe bora upewe pesa 1 million peke yake.
Haya, hiyo kwanza hata kama nikinunua hata pahali kadogo tu.
Shushu, unajua unaweza nunua mahali padogo tu, hiyo ingine tununue gari.
Hiyo wewe kwenda na wewe usiniambie hivi.
Wewe kwa nini?
Unasikia venye umeweza kuambiwa wewe?
Mahesabu mzuri.
Nakwambia wewe utakuja kabla ya wakati wako wewe.
Waleta kwanza pesa tuzione. Waleta pesa kwanza tuzione ziko kwa mikono yetu, si ndio? Hiyo ingine tupange.
Hata mimi niko na mfuko ya kubeba, sitaki kubebewa.
Wewe huwezi jitetea peke yako wewe bila kuingiza huyu.
Shushu atabeba.
Huwezi.
Alete pesa.
Huwezi mama.
Kwani unakuwa umechukia huyu mtoto wako namna gani?
Hebu muulize.
Kama sikuwa nimemchukia, wewe ulikuwa umemroga wewe na mwenye unampenda, si ulikuwa umemroga, alikuwa anakula nyasi.
Na wewe usianze kuniletea hiyo kidogo yako. Hata wewe unaweza
Ameanza.
Mchawi, wewe ni mchawi.
Sasa hapo hatuongei kuhusu uchawi, tunaongea kuhusu pesa. Wachana yenye imepita.
Unasikiaga vile hata ananitusi.
Nimemsikia.
Sasa wewe mwenye ulikuwa unampenda alikuwa anakula nyasi kwa nini?
Ah, wewe tutaki mambo ya nyasi hapa. Pesa. Shushu, title ni pesa.
Pesa yangu
Simu hapa ni pesa. Si ndio?
So, unaitisha pesa gani?
Yenye iko na Phillip.
Wacha siwe nimeuliza.
Ninamwambia yenye iko na
milioni 1 ile iko na Phillip.
Phillip
Na mama yake ndiye alisema atalipa nitengeneze huyo mtoto wake ndio.
ataleta.
So we hakuna pahali unataka shamba yako.
Sasa mimi sasa hivi nataka pesa. Si mama yake alisema atanipatia pesa.
So mi nikiondoa Winnie hapa nimwambie shamba alinunua ni sawa tena.
Naendelea kufanya hiyo nini?
Hakuna shida.
Ni bora nirudishiwe.
Alisema within one month umpee vitu.
Ah, wewe pia wewe na wewe senior Dave saa zingine wewe mbaya sana.
Mdomo yake ni kama sometimes inaendaga koko.
Utaki sasa nirudishiwe mali yangu.
Utarudishiwa aje na ushauza?
Utaki nipate hiyo pesa?
Pesa gani?
Hiyo yenye iko na Phillip.
Hiyo iko na Phillip.
So Phillip unataka Phillip ama Winnie?
Tunataka kwanza Phillip akuje alete pesa hiyo 1 million tena tu deal na Winnie.
Mama yake alisimama na yeye.
Hata mudeal na Winnie. Winnie mna deal na yeye wa nini? Mkishapewa 1 million si ni hivyo?
Wewe tunataka pesa.
Si ni hivyo? Mkishapewa 1 million si hivyo?
Hata kama ni uko nazo tuna deal na wewe. Pesa, money.
Sina haja na pesa yenu. Mimi najua kutafuta pesa yangu.
So kumbe ile kitu unapanga shamba uliuza unataka uiende.
Sawa.
Ukule pesa uiendee shamba.
Hapana, tutanunua mahali pengine.
Ama unataka upewe pesa alafu uanze kudai shamba tena? Juu wewe unaonekana uko na mishoni zako wewe.
Tutanunua mahali pengine. Tutanunua mahali pengine, urudi Gicagi.
Niko na haja na pesa.
Hapa unaona
Hiyo shamba iko Gicagi.
Sikiza.
sikiza hapa. Hapa nani? Nani asijaribu kupeana pesa kama Winnie hayuko hapa. Winnie akuwe hapa Na Phillip hapa na hata baba ya huyu akuwe hapa. Juu hapa kuna mchezo inaendelea.
Sasa hivi tunajipanga.
Juu wanaonekana wanataka wapewe ile 1 million, alafu tena waanze kudai shamba tena.
Kwani wewe unadai hiyo pesa nini?
Wewe nyamaza, nimejua, msitubebe ujinga.
Tunanunua shamba mahali pengine. Hiyo shamba iko Gishagi na urudi Gishagi.
Sirudi.
Acheni kutubeba ujinga. Nimesha jana shosho alikuwa anasema nataka shamba. Leo ni pesa. Na unasema tu mkishamalizana na Phillip mna deal na Winnie.
Hapana, mimi pesa yako
Ai wewe, wacheni kutuchezea karata wewe.
Hapana.
ikikuja, mimi sina na haja na hao wengine, unasikia?
Watupe pesa kwanza.
Sasa ndio unasema hivyo ndio upewe pesa, alafu uanze ile Kiswahili yako.
Kwani nasikia uchungu sana nikisema habari ya pesa? Kwani hiyo shamba tulikuwa tumenunua na wewe?
Hapana, hakuna.
Kwani mlikuwa umeolewa na wewe na yeye?
Ndio.
Ah.
Sasa hiyo hata naweza dai juu nilikuwa nimeolewa huko. Ni nini wewe?
Na ile
Mbona unaongea juu ya nini? Siwende uolewe hata
Na hiyo ingine
hiyo
wewe.
umenunua.
uliuza.
Siwende uolewe hata wewe.
Ah, wewe usiniletee wewe.
Hiyo
Hiyo shamba hiyo ulikuwa umedaiwa.
Hata mimi naidai, hata mimi. Huyo unaita baba yangu, huyo ni bwana yangu.
Ati ni bwana yako. Bwana yako mgani?
Usiniletee wewe.
Ni kukuoa amekuoa. Alikuwa amekuoa.
Hata mimi naidai.
Ah, nyamazisha hiyo mdomo wewe.
Leta, si tunataka wewe, si mambo hapa na kuolewa na kuoa na kufanya nini? Pesa. Money. Money.
pesa, pesa. Nileke pesa, nilipio, nilipio.
Pesa. Pesa. Pilipi kuja hapa ilete pesa.
Phillip hakuji hapa akiwa peke yake. Anakuja na Winnie.
Ah, sasa huyu ni nini?
Yes, anakuja mpaka na Winnie.
Sasa wewe
Winnie anakuja hapa tumkule.
Winnie asikie. Yes, akuje hapa mpaka na Winnie. Ndio hii mambo tunamaliza leo. Hii mambo tunamaliza leo, msijaribu kujifanya wajanja hapa.
nini kwani unaumwa na nini na shamba sio yako?
Sitaki kujua.
Mimi haja yangu.
Na kama ungekuwa umekufa,
Wewe, aise.
Umetuzungusha ya kutosha.
anakugawa nini?
Nitakuuliza swali.
Uliza na usiniulize swali ya ujinga, unasikia?
Hey.
Aulize haraka na niko hapa.
Si swali ya ujinga nauliza.
Nini?
Charity, kwa sababu ulipea Phillip 1 million, ulimpea za nini? Si ulimpea juu amekusaidia uze shamba ya Soso. Na unazidai tena za nini?
Tunazida hata mimi nimedaiwa yenye nilikuwa ni mwenye shamba hata huyu ndiye we, Mr. Tunarudisha sisi wote pesa. Tunataka kununua mahali pengine.
Mimi haja yangu hivyo.
Ni pesa. Ndio.
So we need tumuondoe kwa hii mambo. Tuitishe pesa na
Na kwa nini mnasema mkimalizana na Phillip mtadilu na Winnie?
Huyu mama kwani anasikia nini?
Mumesema hivyo.
Sasa tunasema hivi, hatuna haja na Winnie, tuko na haja na Phillip, alete pesa.
Kwa sababu mama yake ndio alisema na mdomo yake.
Hata si mambo Winnie hatukumpea pesa. Winnie alitupea pesa. Winnie ako na shamba, anabaki na shamba. Sisi tunataka pesa. Tunakubaia mahali ni tao, si ndio? Ukioga tu kidogo unang'ara, si ndio? Mahali gari zinatembea.
My guys, sometimes kudeal na family hizo zinakuanga gumu. Lakini lazima to make sure kila kitu imekuwa sawa. So you did very bad.
Badi yake.
Ah, badi ni nini?
Sitakataa kukuambia ukweli.
Badi ni awe.
Ah, badi hata ni nini? Hebu muulize badi ni nini?
Yaani so kama wewe ulirudia.
Huyu ni kama hata hajielewi.
We
Sasa si wewe unataka mahali gari zinatembelea kuna lami?
Huyu hajielewi.
jielewe.
Sasa hataki Gesai kwenye kuna flood maji, si ndio?
Mimi haja yangu ni pesa. Hata mimi
Ukivaa kitenge wewe unakanyanga lami.
Na mzee wako?
Mzee acha akufe yeye akae huko.
mzee alidedi.
Na si ulikuwa unataka sana ati kaburi yake imeuzwa.
Ah, vile pahali yani umenifikisha ndio nataka pesa, hata naweza enda kununua pahali pengine shamba.
Ah. Si hata mahali pengine ukai Gishagi.
Unasikia?
Ah! Ukai Gishagi.
Kwa hivyo hata si kununua shamba akae tao.
Anakaa tao na tunanunua shamba tao mahali kuna lami.
Fika hapa shosho. Utaenda upikiwe maini, upikiwe ile mayai yenye ulikuwa unapikiwa na nisiwahi kuona kwangu tena.
Ah, sasa huyu ameacha. Sasa huyu ni nini?
No igua mutumia uyu. Umesikia we mwanamke? Enda upikiwe mayai kabisa, lakini utapikiwa siku mbili alafu uanze kulialia hapa.
Yaani huyu mama yani hataki urebeke, usipikiwe mayai.
Enda upikiwe. Enda upikiwe hiyo maini yenye ulikuwa unapikiwa.
Usipikiwe mayai na mahindi, lazima akule mayai na mahindi arebeke kama mimi.
Enda.
Kama hujaipatana na shosho na nguo kama hii niko nayo akiwa ameangusha hivi, hakuna kitu unajua.
Ni sawa hata akienda kuvaa short avae na nisijui nini, enda hata umpake makeup.
Anarudi kasichana. Anavaa I don't do.
Bora nisiwahi ona mtu kwangu.
Ndio. Shosho anavaa ragged
Umesikia?
Ile kitu mimi nitafanya, mimi nitaleta Phillip kwa sababu mmesema mnataka pesa.
town.
Exactly.
Nitaleta mtoto yako Maina, hiyo maneno mnaongea na Charity akuwe witness, kwa sababu hii ni mambo ambayo tunasemanga mwiba wa kujidunga nawe uambiwi pole.
Ah, sasa wewe ndio wakileta ujinga shosho tunawararua. Tunawararua.
Basi
Ai.
So inaonekana ni kama saa hii ni kama haujielewi.
Ah, we kwenda.
Na usianze kutusi shosho yangu wewe.
Ulikuwa unajifanya venye kwa ujanja wewe unaonekana hata ni kama ulitoanisha hawa wakaacha kukula nyasi, wewe mwenyewe ukachanganyikiwa mwenyewe.
Ah.
Sasa kuna shida.
Ulichanganyikiwa mwenyewe wewe, hata hujui kenye unasema.
Kuna shida hapa.
Leo uko hivi juu jana ulikuwa mkali sana ukisema mambo ya shamba.
Nikwambia kuitia Philip, wewe unataka pesa, achana mambo ya jana, ya jana ilipita.
Kwani soso wakati mlienda na Charity mliongea nini?
Nini?
Mimi najua vile tuliongea naye sawa.
Si tuambie mlisema.
Nini?
Sitasema.
Tuliongea tukakula, nini nyingine tukalala, nini nyingine shosho wanataka kujua?
My director pigia Philip na Maina.
Nyinyi
In case wapatikane uniambie.
mnatakaka kuchunguza vile watu wamelala ama vile wameongea ama ile kitu mtu alikula.
Akwende na sisi tunataka pesa, money.
Nataka pesa. Money.
Na balance yenyewe shosho unajua iko wapi? Ama tu ni kuambililiwa unaambililiwa iko.
Hata sitaki hiyo mdomo yako mimi.
Eh? Ni kuambililiwa tu unaambililiwa iko balance.
Mouth. Mwambie utaki mouth. Mouth.
Utabaki tu hivyo kama hauna Eh?
Mwambie utaki mouth.
Lalia tu masikio kabisa.
Mwambie mfanye hivi shosho tukwambie.
Imagine mtu anauza shamba yako anapeana 1 million kwa mtu mwingine. Huyu ni mtu mwenye anatumia akili shosho.
Na kwani sasa hebu sikiza.
1 million. Nusu ya pesa ya shamba anapeana.
Sasa wewe
Eh?
Ni yake, ni ya wewe yako.
nini tunaulizana na wewe? Kwani ni yako?
Wewe kijana yako hajakula, wewe haujakula, imepewa mwanaume mwingine.
Ni yako.
Kwani wewe hauna akili wewe?
Ni yako.
Eh? Na unadanganywa tu.
Unajua kama ni yake.
Sikiza, hata mama Philip akikataa kurudisha hiyo Philip yake tu itarudi pale pale tu.
Ikule nyasi.
Ikirudi pale pale tu, kwani huyu atakuwa wapi? Kwani si wamekula wote, si utarudisha mpaka huyu?
Ai, ai, ai. Unaenda na jina ya Philip.
Kwa yako ni kimdomo mdomo.
Na mambo zenye hujui achana nayo.
Mdomo ya nini? Si ulikuwa umejifanya mjanja sana ukisema kabla ya hii pesa irudi, sitawatoanisha watakula nyasi mpaka wakufe.
Unyamazaje?
Kwa nini uliwatoanisha?
Okay guys.
Juu mimi napenda charity.
Aenda huko.
I think this is the best time to ngojea Philip kama amesema aje wanakuja.
Hako mbali.
Wacha tuwangoje akuje muongee hiyo maneno kwa sababu inafika pahali naona inafika pahali out of my control. Sababu sasa kama unaweza nichezea akili hivyo, sitawahi ongea mambo ya familia sasa.
Unachezewa wewe ni nini? Wewe ni mtoto.
So guys, ili kukwambia tu stay tuned. Kweli itakuja kujulikana. Acha tungojee hawa watu. Kisi wapatikana, tawaleta on set.